Oa, official ume wewe wakati.
Pelekea wewe unalia, ujue jikoni kwako kuna shida, hamna msosi.
Hivi ilishuka mwaka gani ile?
Ilishuka takriban ni miaka kama minne hivi imepita, lakini mimi nasema kwamba kitu kimoja, msimu unaokuja na mwahidi GSM, na mwahidi engineer, na mwahidi Arafati, na mwahidi na viongozi wote wa Young Africans Sports Club, nakuja na mtindo mpya.
Mtindo gani unakuja nao?
Nakuja na formation, surprise itakuwa.
Itakuwa surprise.
Itakuwa surprise. Yani sasa hivi, yani msimu ujao unaokuja nakuja kivingine.
Kivingine kabisa.
Yani nakuja kivingine.
Watu wameshakata tamaa ya ubingwa bana.
Uwezi ukapambana na Young Africans Sports. Yani wewe unamtuma mtu, alafu wakati unajua kabisa umeme umekatika, madeli yote ya ice cream zimeyeyuka. Yani unamtuma mtu alafu umeme umekatika, ice cream zimeyeyuka. Alafu Aise ndugu yangu, yani ujue wanachokifanya kwamba Young Africans Sports Club watakuja kututua na pressure sisi kwamba visukari vitajaa.
So Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Yanga bingwa. Yanga bingwa mpaka sisi tuseme basi.
Mpaka mchoke wenyewe.
Mpaka tuchoke wenyewe, kwa sababu ukiangalia rekodi ya Young Africans Sports Club, yani mwaka huu ndo tunaachia kikombe kimoja. Yani vikombe viwili ndo tunaviachia. Lakini misimu yote iliyopita tulishakomba vyote. Hakuna mtu aliyeambulia, ila msimu huu ndo tumeacha Mapinduzi.
Alassane Maodo Kante pamoja na Yusuf Kagoma, very compact. Tumepata magoli mazuri ambayo tumefunga. Lakini mimi Selemani Mwalimu bado anazidi kutoa shule kwa washambuliaji wale wengi. Angalia, ameingia, amekuwa introduced kwenye mchezo, touch yake ya kwanza tu ana score bonge moja ya goli ambao ni world class material kama ambalo amefunga Ronaldo jana. Ukitazama goli ambalo amefunga Cristiano Ronaldo jana ndio goli ambalo amefunga Selemani Mwalimu leo pale kwenye uwanja wa Jamhuri.
Kwa hiyo goli la Mwalimu linafanana na goli la Cristiano Ronaldo au goli la Cristiano Ronaldo linafanana na Mwalimu?
Yaani Cristiano Ronaldo amemwiga Mwalimu kufunga magoli. Yaani goli amefunga Selemani Mwalimu linafanana na Cristiano Ronaldo. Ni bonge moja la goli. Kwa hiyo Selemani Mwalimu ameendelea kutoa darasa na shule kwa washambuliaji wengi Tanzania. Angalia ni first touch yake ya kwanza anakwenda kuscore bonge moja la goli. Kwa hiyo kimsingi niseme tu Simba tumecheza vizuri, kitu ambacho kimepelekea tukapata ushindi. Lakini matamanio hayakuwa mazuri, matamanio hayakuwa ni sisi tupate ushindi tu. Ilikuwa ni sisi tupate ushindi na Yanga Afrika adrop alama, lakini unaiona Yanga ambayo imekuja kivingine. Ina maana homework ambayo amefanya Hamdi Mwalimu kwenye mechi ya FA baada ya kufungwa na Azam, ameenda chini, amekaa, amescoot, amekusanya material, akaona kwamba wao hawa Azam nikiwachekea nitavuna mabua, akawasoma vizuri strengths yao ni ipi, udhaifu wao ni upi, na leo amekuja na majibu sahihi ya kuweza kuwanyongeza Azam na akapata magoli matatu kwenye uwanja wa New Amaan Complex. Kwa Yanga
Kitu gani ambacho labda kwa namna ambavyo umetazama game ya Azam na Yanga ambacho kimewapelekea Yanga leo kuwa bora na kupata matokeo mazuri mbele ya Azam FC ambaye ulikuwa unatarajia au ulimpa project akufanyie, lakini ya leo imeshindikana?
Yanga Afrika kwanza niseme benchi la ufundi imefanya homework yake vizuri kuijua Azam ni ina strengths wapi na udhaifu wao kwa wapi. Kwa hiyo wakaja na mpango kazi wa kuweza kupata matokeo dhidi ya timu ngumu ya Azam. Lakini ukiangalia wachezaji wa Yanga wameutaka mchezo wote kuanzia golikipa mpaka mchezaji wa mwisho, kwamba kila mmoja apotezi muda, kila mmoja lengo lake, concentration yake, maandalizi yake yalikuwa ni makubwa kuelekea mchezo. Lakini hata viongozi wao unaona wamejaa pale uwanjani, maana kuonyesha kwamba mechi hii wanashinda. Ukitazama mfumo ambao ameingia nao Hamdi Mwalimu, ameingia na two double striker, maana yake ameingia na striker wawili, maana yake anakuambia mimi nakwenda kutafuta magoli sio kudefense. Lakini approach ya mwalimu Ibenge wa Azam ilikuwa ni kuizuia Yanga isipate magoli. Maana yake aitamani first half ishe bila kupata goli, walau kuanzia dakika 60 70 ndio waweze kufanya counter attack to press, walau wapate goli moja kama kuna nafasi hiyo. Lakini ikawa ni ngumu kama unacheza kwenye road block dhidi ya timu ya Yanga Afrika ambayo ina mashambuliaji wana speed, wana uwezo wa kuchezea mpira kama kina Depu, Max ipo ndani, maana yake unaipa uhalali Yanga kulitawala eneo lako la box ambako inakuwa ni hatari zaidi. Maana yake muda mwingi utachoka, kwa sababu muda mwingi wewe kazi yako ni kuzuia.
Kwa hiyo Dokta, unaweza kusema ni kama rasmi sasa ubingwa mmeuachia, kwa sababu ukiangalia katika timu zilizobaki walikuwa wanampa asilimia kubwa Azam ya kuweza kumsimamisha Yanga. Yuko mbele TRA na JKT, unaona wakifanya hivyo kuweza kumzuia labda katika mission yao.
A possibility ya Simba kuwa bingwa msimu huu ni ngumu sana, kwa sababu Yanga Afrika unatarajia Yaani possibility ya Simba si kuwa bingwa msimu huu ni ngumu kwa sababu unatarajia Yanga apoteze alama dhidi ya Azam ambayo tunaona ni mpinzani wa lawa, ana uwezo wa kumzuia Yanga Afrika asitimize kile anachokilenga, lakini ndio mpinzani ambaye unakuta anaambulia bao tatu kwenye ligi kuu. Haya, huyo JKT, huyo TRA anaweza kazuia pesa hiyo. Maana yake kuna asilimia zaidi ya 90 kwa Yanga Afrika kuwa bingwa msimu huu. Tumejifunza mengi, lakini sajili ambazo tulizifanya dirisha dogo ndizo ambazo zimetufanya leo hii tutamani kuwa mabingwa. Lakini ukiangalia project ambayo tulianza nayo msimu uliopita ilikuwa ni project ambayo haikupi nafasi ya Simba kuwa bingwa moja kwa moja kwa sababu ya aina ya wachezaji ambao tulikuwa nao. Lakini dirisha dogo baada ya kuwa uwepo wa Anicet Yaula, Libasse Gueye, Clatous Chama, Jospin Enos Liomba, Mamadou Kasai na Ismail Traore, Simba ikaanza kufanya vizuri na kucheza mpira ambao tumeuzoea, na ndio furaha na Simba ikarejea, ndiko mentality ikabadilika sasa wao. Kumbe tunaweza kupigania nini ubingwa. Kwa hiyo kimsingi kama tunakosa